Mtoto jambo? Akinijibu, wewe ni mwenyeji mitai? Yale ukali. Wewe unaonekana ni mjeuri mpuzu, nijui mwenyewe imechanganyikiwa. Kwanza hapa nilipo nimechoka, naomba nikae hapa. Toka hapo na maanisha naomba nije nikae hapo, mimi ni mtu mzima nataka nipumzike. Vitoto vya mtaa huku najuta kuja. Nakuja kukutoa kwa nguvu hapo, unanifahamu mimi vizuri? Lazima tunakwambia utoke mara moja. Kwa ni mbishi pumbavu zako.
Nirudishe uliponitoa.
Urudishi na usinichanganye.
Familia yangu naijua.
Familia yako ni wapumbavu tu, wanaonekana hawana akili kama we mwenyewe. Na tena usiniongeleshe, nitakuja nikutie makofi kwa sababu mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Mpuuzi nini?
Unajua mi nani?
Kujui na sina haja ya kujua. Bwege tu wewe, una lolote.
Allah.
Dada. Dada. Samahani, mambo?
Poa.
Wewe ni mwenyeji mitaa hii eh?
Sio sana ila ni mwenyeji.
Dada yangu yani umependeza. Na hizo nywele zako dada yangu inaonekana huyo jamaa anajua kukuhudumia. Ningekuwa mimi kama mimi ningekusuka mabutu. Mbwa mimi kwa sababu ni bahili na sina hela. Pumbavu zangu.
Haya bwana, unaongea sana. Hebu niambie ulichonisimamishia ni nini?
Ah, nilichokusimamishia ni mdomo na miguu.
Maana unaongea sana.
Sasa okay, dadangu, unajua samahani, unaweza ukanipa namba zako za simu?
Sijaikalili namba yangu.
Yaani namba yako hujaikariri? Haina shida, basi andika ya kwangu.
0.
Namba yangu ni 06. Kwa utanitafuta si ndio?
Nitakutafuta.
Haina shida kwa heri eh?
Haya.
Haya. Sijui nikufuate mpumbavu wewe. Ina zigo. Ukimkamatia pumbavu zako na au basi. Dada huyo.
Jamani mdogo wangu.
Dada yangu mwenyewe.
Karibu.
Nimefika kwa dada.
Umefurahi, una hela nini mdogo wangu? Unanikumbusha mbali wewe.
We, yani unajua nimetoka kule nimepigwa na maisha, nikasema nikadeke wapi? Kwa dada yangu.
Mimi ndio dada yako.
Nikitonga.
Umenikuta.
Sasa dada yangu nikwambie kitu kimoja. Yani nimekuja na bahati.
Bahati gani?
Nimepita njia fulani nimekutana na mtoto mzuri.
Umeanza.
Kama kawaida yangu unanijua. Ni mtata. Ni mtu wa hovu. So unajua tangu na kuwa.
Nakujua.
Nishaleta kesi za mimba nyumbani kibao.
Nakujua.
Sasa jiandae na hii mpya. Nimekutana na mtoto mkali. Sasa yule mtoto unajua ni mwepesi. Kanikubali na suti zangu nikamsimamisha, wewe demu. Njoo hapa. Kaja. Nipe namba yako ya simu, katoa.
Wacha bwana.
Aya. Sasa kilichobaki yule mtoto mimi sitaki nimchezee. Ninachofanya naenda kutoa posa.
Huyu.
Mimi kama kawaida yangu. Ni mzuri.
Una hela?
Hela nitatafuta zitakuja baadaye.
Sasa mdogo wangu mimi nitaka nikupigie simu, achana na hayo. Kuna kazi. Nataka nikupeleke uende ukafanye kazi. Alafu tukishamaliza hiyo kazi, utanijia hapa tutaenda kutoa posa kwa huyo mwanamke wa maharage kama ya Mbeya. Na kwamba niambia ni mwepesi. Umekutana naye tu ametaka namba za simu.
Kama kawaida.
Basi nikupeleke kwenye kazi mdogo wangu. Tukitoka kwenye kazi huko, ukipata kazi, ukirudi tu kwenye posa. Unaonaje hilo ndugu wangu?
Hilo ni.
Umeona?
Unakuaga na miakili.
Umeona?
Dada yangu ni genius.
Tulizaliwa.
Japokuwa ni mpuuzi.
Mimi tena?
Au basi sio mpuuzi.
Sikupeleki kazini.
Nataka kazi.
Tuondoke.
Tuondoke ndani.
Tuondoke ndani kwanza.
Hiyo kazi nikipata mwenyewe naitaka.
Sema hata sio mbali, ni hapa hapa kakaangu.
Ah, ni hapa?
Butua.
Hey.
Njoo.
Oh.
Njoo mbwa wewe.
Njoo ndugu wangu. Mbwa tena mtu atakupa kazi kakaangu na haya wewe.
Nimesikiaje hapo? Nimesikia?
Alikuwa anamtania dada yake huyu.
Ah, nyinyi. Nasikia chakula chetu kinatajwa mbwa. Hapa.
Rudisha uliponitoa.
Peleki popote. Wewe mbwa umekuja tena hapa. Toka hapa. Toka nimekwambia.
Allah.
Mbwa nimekuacha kule na huko umekuja tena, nimekwambia toka.
Kaka jamani, Mungu nani? Kwani mnajuana? Mnajuana?
Ananichanganya, utoka nimekwambia.
Huyu bosi ndio bosi wa hapa kaka, ndio ndiko kule. Una shida gani wewe?
Huyu mpumbavu atoke hapa.
Familia yangu naijua vizuri.
Familia yako ni wapumbavu kama jinsi ulivyokuwa ni mpumbavu, huna akili mbwa wewe. Ni mpuuzi.
Kaka kwani mnajuana?
Nitakupiga na hilo dude mpumbavu.
Unataka kumpiga nalo la nini? Tumekuja kuomba kazi, wewe ulikuwa unataka kazi.
Najua mimi ni nani.
Nikujua ili weje, nikujua ni nani?
Tuondoke, rudisha tuondoke, rudisha tuondoke, rudisha tuondoke. Tuondoke. Tuondoke.
Mpuuzi huyo.
Mtoe, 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 mtoe.
Kama alivyosema dada yangu hapa, mi bwana huyu binti nilitokea kumpenda bwana na kilemba chake mbwa yeye. Nilitokea kuvutiwa naye sana, nikaona nisijifanye mpumbavu, nikamtumia binti wa watu tu nikamharibia maisha yake. Bora nije kumtolea posa, baadaye nimalizie mahali nije nimuoe kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuja niipo tu nitoe posa.
Sawa, mume wangu aliniambia kwamba kuna wageni watafika, ila akatoka mara moja.
Kwa hiyo
Ila sema ndio huyo anaingia hapo.
Habari zenu jamani.
Salama.
Allah.
Mbwa. Toka hapa.
Allah.
Toka nimekwambia hapa. Umenifuata kote kule, nimekuachia pumbavu zako. Nilikuwa nakuachia tu. Sasa umeamua kunifuata na huku unaona kutia mikwaju.
Bwana, wewe unanifahamu?
We nani? Ni mbwa tu, nikujue nani na nihusu nini?
Familia yangu naijua vizuri.
Familia yako tena wapumbavu, familia yako hata hamna akili.
Allah.
Mbwa, nitakutia mikwaju. Leo mimi nakupiga sikuachii, maana kote nimekuachia huko. Leo sasa nakutia mikwaju nikuonesha akili zangu jinsi zilivyo.
Bwana, heshima ifuate mkondo wake.
Ifuate mkondo gani? Mbwa hakuna cha mkondo.
Mungu wangu,
Wote ni machizi. Mpuzi. Nimekwambia ukinifuata mimi nitakuumiza na ninakwambia nitakuumiza.
Allah. Allah.